Halo, habari. Karibu katika sehemu nyingine inayofuatia ya simulizi yetu nzuri ya Najuta Kumtenga Mwanangu Kisa Mwanaume Tajiri. Basi pale tulipoishia ndipo tunapoendelea. Mdogo wangu Gladi alifanikiwa kufunga ndoa na huyo mwanaume wake wa kizungu. Wakaondoka nchini kwenda kuishi huko Ulaya. Waliondoka na mtoto wangu Gracious, kitendo kilichonizidishia hasira nyingi sana moyoni mwangu. Na mwanangu tangu alipoanza kuishi na mamdogo wake hanitambui tena kama mama yake. Yaani hana hata time na mimi, na alishaanza kunidharau. Sikupenda vile ambavyo walikuwa wananichukulia. Nilipanga kuwakomesha siku sio nyingi, na nilipanga kuwanyima amani na kuwakosesha furaha maishani. Si wamepata maisha, wameanza kujiona wao ndio wao. Nitawakomesha. Moyo wangu ulijaa sumu sana. Ilinibidi nianze kuandaa mbinu sasa za kumliza mdogo wangu. Nilishaona kabisa anataka kunipanda kichwani huyu. Hakumbuki kama mimi niliwahi kutoa pesa zangu kumlipia ada ya shule. Tangu alipopata mzungu humwambii kitu. Kiburi kimemjaa, anajiona yeye ndo tajiri uko mzima. Tuliendelea kununiana na mdogo wangu, tukawa hatuongei wala kupigiana simu. Alishasema kuwa amenisamehe, ila anachokitaka ni mimi kukaa mbali na yeye pamoja na mtoto wake, yaani mwanangu niliyemzaa kwa uchungu. Leo hii anamng'ang'ania eti ni wa mtoto wake. Baada ya uhasama wa muda mrefu na Gladi, ilibidi nianze kutafuta ukaribu na mume wake, kwa kuwa yeye mara kadhaa alikuwa akipenda sana kutupigia simu, na kama nilivyokushawaambia kuwa mume wa Gladi ni rafiki wa mume wangu, kumpata yeye nilijua haiwezi kuwa jambo gumu. Siku moja sasa nilimpigia simu mume wa mdogo wangu Gladi, tukaongea sana tu. Yeye hakulijua lengo langu na nia yangu ni nini, ila kiukweli mimi nilishapanga kwanza kumtega, nikishamlainisha nimtongoze. Hiyo ndo mbinu pekee niliyotaka kuitumia ili kumliza mdogo wangu. Siku hiyo niliongea vitu vingi sana huyo shemeji kuhusu maisha, biashara na mambo ya kifamilia. Niliongea naye sana. Aliniambia sasa kuwa mdogo wangu Gladi ni mjamzito, tumbo kubwa, siku yoyote tu anaweza kujifungua. Moyoni nikasema yes, naye nitajua namna ya kumpanga. Nataka kwenda huko Amerika nikalale na mme wake ndani ya nyumba yake. Yaani nilitaka nikitembea na mme wa Gladi na yeye ajue ili aumie na roho. Basi baada ya mawasiliano na shemeji yangu zilipita kama siku tatu, nikamtumia mdogo wangu message ndefu sana, bonge moja la gazeti. Lilikuwa ni gazeti la kujiliza kinafiki na kujiombesha msamaha wa uongo uongo na kweli. Basi nilimtumia mdogo wangu migazeti mitatu mirefu. Alivyomaliza kuisoma akanipigia, akaniambia, dada, nimekusamehe kama kweli umejirekebisha, umekiri makosa yako, mimi nakusamehe na nitaongea na mwanao ili na yeye aweze kukusamehe. Basi nilifurahi kwa sababu niliona mipango yangu imetiki kuanzia siku hiyo. Mawasiliano na mdogo wangu yakanoga sana, nilijiweka karibu naye sana. Kila siku nikawa nampigia kumjulia hali, nikawa natuma na vijizawadi vya kiasili kutoka Bongo kwenda Amerika. Vitu hivi vilimfanya mdogo wangu aamini kwa kweli nimebadilika na kuwa mtu mwema, lakini kusema ukweli sikuwa na nia njema hata kidogo. Basi nilimgeuza shemeji yangu akawa kama rafiki yangu, nikawa najirekodi tu picha kwa mitego mitego namtumia. Nilijua kabisa kwa hali alionayo mdogo wangu ya ujauzito watakuwa hawafanyi kitu na mume wake, na mwili wake hauvutii tena kama wangu. Na mimi nikaamua kuutumia mwili wangu mzuri uliokuwa unazidi kung'aa na kupendeza kila siku kumtegea huyo mzungu wa watu. Kila nilipokuwa nikituma zile picha na video, akawa ni mtu wa kunisifia, wow, so hot, very sexy. Basi na mimi sasa nikaona kabisa huyu mtu mbona anajaa. Siku moja nikamuuliza, picha zangu huwa unazifuta au unazihifadhi? Sitaki kabisa mdogo wangu azikute kwenye simu yako, inaweza kumfanya anihisi vibaya na hivyo Kitu kitaleta uhasama mkubwa sana kwenye familia yetu. Huyo shemeji yangu akaniambia usijali, picha huwa naziondoa kwenye simu na zihifadhi kwenye laptop yangu ya kazini. Hii laptop hakuna mtu mwenye password yake tofauti na mimi. Halo, hadi picha zangu zinatunzwa kiasi hicho? Basi huyu mbona nishamteka huyu? Nilijipa matumaini siku zilivyozidi kwenda sasa. Nikaanza kuomba picha zake, akawa ananitumia za kawaida. Siku moja nami nikaamua kuutumia mwili wangu mzuri uliokuwa unazidi kung'aa. Siku moja sasa nikajitoa ufahamu, nikamwambia nataka kuuona uume wako. Alishtuka sana, akaniuliza ni kwa nini unataka kuona uume wangu? Nikamwambia ni kwa sababu wewe ni mwanaume mwenye mvuto sana, natamani kuona mwili wako wote ukiwa bila nguo. Oh my God, really? Aliniuliza hivyo shemeji yangu. Nikamwambia yes, kama hautojali please just show me your dick. Aliniambia it's okay, subiri kwa muda kidogo, nitakutumia kila kitu unachotaka. Nikajisikia furaha. Kabla hata hajanitumia nikaanza kumtumia yangu ili asije kuwa na mashaka na kunitumia yake. Nilimtumia video yangu ya uchi nikiwa najichezea chezea mwenyewe, nikamwambia shemeji, darling mwenzio ndio hivyo tena, natamani kunyonya, vipi unaweza kunifanya nikakata kiu yangu nilionayo? Baada ya kumtumia hiyo video ndo nikawa nimemaliza mchezo mzima, kwa sababu huyo shemeji yangu alinitumia picha za ume wake ukiwa umesimama wima, kisha akanitumia na meseji za kunilaumu ni kwa nini namfanya anakuwa katika hali hiyo, ilhali niko mbali na mke wake ni mjamzito, hawezi kumsaidia kukata kiu yake. Basi ikabidi nianze kumbembeleza. Niliendelea kutuma SMS za kumtega shemeji yangu kila siku hadi akaingia kwenye 18 zangu. Nikapanga sasa safari ya kwenda kukutana nchini Dubai ili tuweze kusuguana na kuufungua ukurasa mpya wa mapenzi baina ya sisi wawili. Mume wangu huwa ni yule mwanaume wa kunipatia kila kitu ninachohitaji. Baada ya kuwa tumepanga safari yetu, shemeji yangu nilimuomba mume wangu ruhusa ya kwenda vacation ya wiki 2 huko nchini Dubai. Mume wangu akaniuliza, vipi ungependa twende wote hani? Nikamwambia ndiyo baby, but awamu hii natamani sana kwenda peke yangu. Mume wangu alishtuka, akaniuliza mbona hujawahi kutaka kusafiri peke yako, why now? Nikaanza kujitetea ili kumuondoa hofu, na kwa jinsi nilivyokuwa nimemteka kwa mahaba moto moto, kwangu alikuwa hapindui. Alinikubalia na akanipatia VVIP tiketi kwa ajili ya safari ya kwenda kupumzika nchini Dubai. Baada ya safari sasa kutiki, ikabidi sasa nianze kutafuta limbwata zile za ukeni. Nilitaka mzungu akizama huko chini basi alete mahaba, asifikirie kuniacha hata siku moja. Ni ushetani mtupu ndo niliokuwa na uwaza kwenye akili yangu. Penzi langu na shemeji yangu lilinoga, akawa hawezi kulala bila kuongea na mimi, na asubuhi akishaamka lazima kila saa kila dakika alikuwa akiniambia natamani tu kukutana na wewe, unionje, natamani tu kukutana na wewe, nionje huo utamu ulionao. Kichwani nikawa najisemea, we subiri tu nikutengeneze, utaikubali show. Kabla ya safari yangu ya nchini Dubai sasa, nilisafiri kwenda Zanzibar na mume wangu, nilimsindikiza, alikuwa na mkutano wa kikazi huko, akienda kila sehemu, hawezagi kuniacha, lazima asafiri na mimi. Basi alipokuwa akienda kwenye mikutano yake ya kibiashara huku nyuma, mimi nikawa niko bize tu kutafuta mtaalam ili aweze kunipatia limbwata konki ya kumfunga mume wa mtu. Jamani, kweli dunia inaenda kasi. Basi mambo ndo kama hayo. Ameshaanza kutafuta mganga wa kumpatia dawa za kuoga. Akampata mganga, akampa dawa za kuoga na zingine za kuchoma kwa kunuia.
Zilikuwa dawa nyingi na kila dawa ilikuwa na matumizi yake. Zote zilikuwa maalum kwa ajili ya Mr. James. Baada ya kumalizana na mganga, nilirudi haraka hotelini ili mume wangu asijerudi akanikuta sipo, akaniletea balaa bure. Baada ya kufika hoteli, kuna dawa nilipewa na mganga ili nikitaka kuongea na huyo mwanaume niliyetaka kumweka chini yangu, na yeye si mwingine ni mume wa mdogo wangu, niwe naiweka mdomoni. Mganga alinihakikishia kwa nikishafanya hivyo kila kitu kitakuwa nitakachomwambia sasa nitakuwa namwambia muhusika, jibu lake itakuwa ni ndio tu. Basi nilifanya kama nilivyoelekezwa. Baada ya hapo nikampigia huyo shemeji yangu, tukaongea muda mrefu sana. Ilikuwa ni mida yake ya kazi, lakini aliweka kazi pembeni ili tu aongee na mimi. Basi nilizidi kuivuruga akili yake kiasi kwamba alianza hadi kunilaumu ni kwa nini hakunioa mimi. Niliona kabisa tayari nishamteka na maamuzi yangu ya kumuumiza mdogo wangu yanaenda kutimia very soon. Mume wangu aliporudi kutoka kwenye kikao, alinikuta naongea na simu. Alishikwa sana na wivu. Akaniuliza, darling, unaongea na nani muda wote huo? Nimekupigia sana lakini simu yako inatumika ni zaidi ya masaa 3 sasa. Who is that you are talking to? Simu siku nzima leo mke wangu, hujanitumia hata meseji. Hii sio kawaida yako, umebadilika sana Ramona. Nini kinaendelea? Mbona umebadilika sana? Ilinibidi niikate ile simu haraka ili niweze kumbembeleza mme wangu asije shtukia akaniharibia safari yangu bure. Nilitetemeka kiasi kiasi tu, lakini sikutaka kumpa nafasi ya kugundua chochote. Baada ya kuikata ile simu sasa, nilimsogelea mme wangu, nikamwambia, honey, come on. I need a hug daddy, please. Can you hug me? Mume wangu alishanuna tayari. Alikuwa na wivu mno, hakutaka hata kunihagi. Niliendelea kumbembeleza, baby please, can you give me a hug? Nilimfuata na kumhagi kwa lazima, bado mikono yake aliikunja. Hakutaka hata kunigusa. Du, nifanye nini sasa? Nilitafuta mbinu ya fasta iliyomfanya mume wangu ashushe zile hasira alizokuwa nazo. Yaani huwezi amini, moyo wangu leo haukuwa na amani kabisa juu yako. Hata vikao vyangu leo sijavifanya kiweredi, aliongea mume wangu huku akiwa analivua koti lake na kulitupa kitandani. Nilimfuata nikaanza kumvua tai yake huku nikiwa nampapasa kifua chake taratibu, nikajisogeza mdomoni kwake nikampa kipozeo cha denda. Hapo tayari nikawa nimeshamuweza. Nishaweza kumudu. Nilimsaidia kuzivua nguo zake, tukaelekea bathroom, tulioga pamoja. Baada ya hapo tulipata kustareheka kidogo, kisha tukaenda kupata chakula cha usiku huku tukiwa tunapiga stori mbili tatu zilizoambatana na mipango kabambe juu ya maisha yetu mengi aliyokuwa anayoongea mume wangu, aliyokuwa nayo yaliishia hewani tu sasa. Na sikuwa nazingatia zaidi, nilikuwa namsikiliza tu, na kama mtu aliyekuwa ananiimbia nyimbo tamu zinazozidi kunipa mzuka wa kuendelea kumwaza yule kijana wa kizungu ambaye ni mume wa mdogo wangu Gladi. Tulikaa kwa siku chache huku kisiwani Zanzibar. Baada ya hapo tulirudi jijini Dar es Salaam kwa ajili ya mimi kujiandaa na vacation yangu ya nchini Dubai. Nilijiandaa na safari, na siku hiyo iliyowadia mume wangu alinisindikiza hadi airport. Nikapanda zangu jet, nikafurahi kuelekea nchini Dubai. Nilifika huko nikapokelewa na shemeji yangu ambaye yeye alitangulia kufika kwa sababu alitangulia kuianza safari yake kutokea nchini Marekani. Alinipeleka katika hoteli ya nyota 5, huko ndiko alikotaka tukayafungulie mapenzi yetu. Nilikuta kichumba kizima kimerembwa kwa maua ya kuvutia, stika amazing zilikuwa zimebandikwa katika kuta za kile chumba, marashi mazuri ya kunukia yaliyopulizwa katika kile chumba. Ujumbe mwanana ulioandikwa katika ile kadi aliyonipatia shemeji yangu ikiwa ndani ya maua na maua mekundu aliyonipatia kipindi aliponipokea pale airport nchini Dubai. Kwa kipindi kile hakuna chochote nilichokuwa nakiwaza zaidi ya kumkwapua mazima mume wa mdogo wangu. Ni roho mbaya tu na ya ukishetani ndio iliyokuwa inaendesha moyo wangu. Nilipigana mabusu mengi sana na shemeji yangu aliyekuwa kakolea kwangu kupita kiasi. Basi alinilamba kila kona, na kila aliponilamba aliniambia kwa mwili wangu una ladha tamu ambayo hajawahi kuihisi kwa mwanamke yeyote yule. Kusema kweli, shemeji yangu alinogewa sana na mimi. Alikuwa hasikii wala haoni. Hakuna aliyekuwa anawaza yoyote kuwa kitu ambacho anakifanya ni cha hatari sana, endapo kama kikija kugundulika kitatuletea aibu sana katika familia yetu. Kumbuka, mume wa mdogo wangu ni rafiki mkubwa sana wa mume wangu na ni mapaparazi. Kibiashara sikulifikiria hilo. Nilijikuta natanua tu miguu yangu nikafurahia kutoka kwa shemeji yangu, na viapo kemkem tukaapiana huku kuwa yani hatutokuja kuachana hadi mwisho wa maisha yetu, ndio tulivyokuwa tunaapiana. Sasa kwa jinsi tulivyokolezana, tulipanga kama kuzaa mtoto. Niliona huo ndio wakati sahihi wa kuzaa kitoto cha kizungu. Basi nilikwenda nikatoa uzazi wa mpango niliokuwa nao mwilini mwangu, ilikuwa ni kijiti cha miaka kadhaa alichonipeleka mume wangu nikapachikwa, ili mradi tu nisibebe mimba. Mume wangu alikuwa hataki kabisa kusikia habari za mtoto, ndio maana alinibebelea akanipeleka hospitali nikapachikwa hicho kijiti cha kuzuia mimi nisibebe mimba au nisipate ujauzito. Basi nilijisemea kuwa mume wangu hataki mtoto, basi ni bora nizae na shemeji yangu. Ndugu wa damu aliamua kuingilia ndoa ya mdogo wake jamani, kisa wivu na roho mbaya. Mbona saizi amefika mbali zaidi? Na roho yake mbaya sasa imemtuma kubeba mimba ya shemeji yake. Basi tuangalie. Baada ya kutolewa kijiti cha uzazi wa mpango, nilipatiwa dawa za kuweka mwili sawa, ikiwemo kuondoa sumu ya ule uzazi wa mpango. Baada ya hapo mwili ukawa sawa kwa ajili ya kubeba mtoto. Mimi na shemeji yangu tulidhamiria kabisa kupata mtoto. Hakuna hata mmoja aliyekuwa anauwaza ushenzi tuliopanga kuufanya wote. Yaani wote tulilewa na mahaba na kila tulilolipanga tuliona liko sahihi tu kwa upande wetu. Kwani hakuna aliyekuwa anawaza kitu tofauti na kumpenda mwenzie siku zote bila kujali kitu chochote. Wanasemaga mapenzi ni upofu jamani. Hakika upofu wa mapenzi ulituvaa mimi na shemeji yangu. Basi tukiwa sasa kule katika vocation yetu nchini Dubai, iliendelea kupamba moto vocation yetu kwa huba tamu na raha alizokuwa ananipa mume wa mdogo wangu Gladi. Nilijikuta na msahau kabisa mume wangu. Yaani hata alipokuwa akinipigia simu mimi nilikuwa nakata. Akinitumia SMS sijibu. Nilionyesha mabadiliko ya ghafla kwa mume wangu kiasi kwamba na yeye alishangazwa sana. Ikabidi aanze kunifuatilia kuna nini nyuma ya pazia. Sio mimi tu nilionyesha mabadiliko kwenye ndoa yangu, bali hata mume wa mdogo wangu na yeye alisahau kabisa kama ni mume wa mtu. Alilewa na huba langu hadi akawa ananiomba tuoane. Kwa vile na mimi tayari nishampenda, basi nilimuomba kila mmoja avunje ndoa yake. Baada ya hapo itakuwa ni rahisi kwa sisi kuoana. Alikubali, hakuwa na kipingamizi. Baada ya likizo, kila mmoja aliondoka kurudi nchini kwake. Niliporudi nyumbani kwangu nilimkuta mume wangu akiwa ni mtu mwenye mawazo sana. Na cha ajabu kilichonishangaza ni kuniacha kinywa wazi, na kuniacha kinywa wazi ni siku niliyorudi ile kutoka Dubai pale nyumbani kwangu nilimkuta mama mkwe wangu. Sikujua kaja kufuata nini. Ilibidi nimuulize mume wangu mama yake kafuata nini pale nyumbani. Mume wangu akaniambia ni mimi ndo nimemuita, nataka uongee naye. Nataka ongee na wewe mke wangu. Umebadilika sana. Hivi unaona uko sawa kweli? Nimebadilika nini mume wangu? Kwa hiyo wewe na mama yako mnataka mshirikiane kuninyanyasa? Ramona, unaongea nini? Shusha sauti yako. Unapokuwa unaongea na mimi, shusha. Mimi ni mume wako na najua unalitambua hilo. Kama umenichoka ni bora tuachane. Siwezani na ndoa za vikao vya kila kukicha mimi.
Ati vikao vya kila kukicha? Tangu nikuoe kuna kikao chochote cha usuluhishi nishawahi kukifanya? Na nimemuita hapa mama kwa sababu naona kabisa uko tofauti. Ndio maana nimekwambia nataka aongee na wewe mapema ili ujirekebishe. Jiandae sasa, ukishamaliza njoo sebleni tuanze kikao. Wacha niingie jikoni nikusaidie kupika, make najua umechoka na safari. Aliongea hivyo mume wangu, kisha akatoka na kuniacha kule chumbani peke yangu. Tayari nilishaanza kuwa na kiburi sugu na nilishaanza kumdharau mume wangu. Alivyotoka niliubamiza mlango kwa hasira, kisha nikaanza kuvua nguo kwa ajili ya kuelekea bathroom kuoga. Kabla sijaelekea bafuni, mara simu nayo ikaita, kucheki ni mume wa mdogo wangu. Nilipokea na kuweka sikioni. Tulisalimiana kwa hisia huku kila mmoja akiwa anamkumbushia mwenzie vile anavyompenda. Mume wa mdogo wangu aliniambia kuwa hatamani kumaliza siku bila kuisikia harufu yangu. Hatamani kumaliza siku bila kuionja ladha tamu ya mwili wangu. James aliniambia, darling, please, I want you to understand that I cannot stay away from you. Naelewa hani, lakini tutafanyaje? Kumbuka kukaa pamoja ni mpaka tuwe tumeshavunja ndoa zetu ili kila mmoja awe huru kuishi na mwenzie. Nilimwambia hivyo shemeji yangu baada ya kuniambia kuwa hawezi kabisa kukaa mbali na mimi. Shemeji aliniambia kuwa kila kitu kakiwaza. Nilimuuliza kwa haraka ni kitu gani ananiambia amepanga kumwambia mke wake kuwa aniite mimi niende nchini Marekani kwa ajili ya kumsaidia pale atakapojifungua. Hiyo ni njia nzuri pia itakayoweza kutufanya tuwe pamoja. Kumbuka siwezi kabisa kumaliza masaa 24 bila kuhisi uwepo wako. Aliniambia hivyo shemeji yangu huku akiwa ananisisitiza. Nilikubali ombi lake la kwenda kukaa nyumbani kwake huko nchini Marekani. Basi nilimwambia hata nisipokubaliwa na mume wangu, mi nitaenda kwa kulazimisha. Aliniambia kuhusu pesa nisiwe na shaka. Yeye alikuwa yuko tayari kunipatia kila kitu zaidi ya vile ninavyopatiwa na mume wangu. Basi nilimwambia ni sawa, hakuna shida. Alifurahi kisha akaanza kunikumbushia vile nilivyokuwa nimemwezea kitandani kipindi tulipokuwa wote pale nchini Dubai. Alianza kunishushia sifa kemkem zilizonifanya nianze kutoa udenda, kwani tayari hisia nazo zilikuwa zishaanza kupanda. Nilianza kuukumbuka mnani wake mweupe mnene ulionyooka kidogo na kifua chake kipana, bila kuzisahau nywele zake laini alizojaliwa huyo shemeji yangu. Da, kusema kweli, kila nilipoivuta taswira ya picha yake vile alivyokuwa, sikuwaza kuachana naye abadani. Iwe kwa mvua au kwa jua, mimi na yeye kwa vyovyote vile ni lazima tuwe pamoja. Nilimwambia kwa hata mimi tayari nimeshamisi uwepo wako, natamani tu ungekuwa hapa kando yangu. Basi ili niweze basi tena, tafadhali mpenzi usinifanyie hivyo, na mimi mwenzio hapa suruali ndio iko juu juu, na hiyo sauti yako ndo unavyoelegeza ndo kabisa mwenzio nazidi kuzidiwa. Uwi, basi tena naona hapa. Basi alisema mme wangu alinivuta nikiwa mlango ghafla wa chumbani kwangu ulisukumwa. Naye alikuwa ni mme wangu, alinikuta nikiwa nimeiweka simu sikioni na mkono wangu mwingine nikiwa najishikashika kwenye nani yangu. Nilikuwa niko naked, uchi, bila nguo, miguu yangu yote nilikuwa nimetanua. Jamani, na hapo nilikuwa nimejipanga kwenda kuoga, nilikuwa nimeloa, nilikuwa tayari. Basi nilitamani James atokee, yani yule mume wa mdogo wangu kimiujiza. Jamani, hivi Basi mume wangu alianza kunisogelea huku akiwa ananitizama kwa hamu sana. Udenda ulishaanza kumtoka baada ya kuona jinsi nilivyokuwa vile. Nilikata ile simu haraka, kisha nikachukua taulo nikaanza kuifunga kifuani kwangu. Ghafla mume wangu aliivuta ile taulo na kuitupia pembeni. Alisogea mdomoni kwangu na kutaka kunipa romance, lakini nilijikuta namsukuma na kukwepesha mdomo wangu. Baada ya kufanya hivyo, mume wangu alichukia, Akanivuta karibu yake kwa hasira, kisha akaniuliza, ni nani huyo uliyekuwa unaongea naye kwenye simu? Nilimuuliza, hiyo simu ni yangu au ni yako? Hiyo simu ni yangu au yako? Mume wangu aliniwasha kibao kikali shavuni, kisha akaniambia, usizoee kuniongelesha kama shoga yako. Tayari hasira zilishampanda, lakini nami sikufurahia kupigwa kibao. Kwa hiyo nilinyanyua mkono wangu nikamrudishia mume wangu kibao alichonipiga. Kwanza alicheka, baada ya hapo alinitizama na kutikisa kichwa chake. Akaniambia, mke wangu, nakupenda, ila naomba hii ndio iwe mara yako ya mwisho kuninasa mimi kibao. Nikisema nikupige nitakuua. Huyo aliyekushika masikio hawezi kukufanyia chochote zaidi ya kukupotezea muda na kukuharibia maisha. Basi nilimfyonza tu, kisha nikaelekea bafuni kuoga. Nikatamani, nikamaliza, nikavaa nguo za kulalia. Baada ya hapo nilipanda kitandani nikalala, nikajifunika gubi gubi. Mume wangu alikuja na kuanza kuniamsha ili niende kula, kisha tuendelee na kikao cha kuijenga ndoa yetu. Sikutaka kikao na wala sikuitikia. Nilitamani tu tuachane, nibakie na James. Nilianza kumuona mume wangu kama kero, upendo wake wote uliisha yani. Nikawa namuona kama vile taira tu. Sikutaka kwenda kuongea na yeye wala huyo mama yake. Basi nilibadilika, nikawa na kiburi cha ajabu, tena cha ajabu sana. Mume wangu alivyoona sitaki kumuitikia, alikwenda akaongea na mama yake, akaja kunigongea mlango. Sikumuitikia mama mkwe wangu. Nilinyamaza kama vile simsikii, na ilhali nilikuwa nasikia kila kitu. Walivyoona sasa sitaki kuwasikiliza, kila mmoja ilibidi aende kulala tu. Mume wangu alikuja chumbani akaanza kunigombeza eti namdharau mbele ya mama yake. Na kwa nini nafanya hivyo Ramona? Yaani unashindwa kumheshimu hata mama yangu kweli? Hivi wewe ni mwanamke wa aina gani? Mke wangu, mbona umebadilika sana hivi? Ni nini kimekukuta? Niambie. Sikumjibu kitu Hasani. Nilimuacha abweke tu. Alichoniambia ni kuwa ipo siku nitajutia na kumkumbuka, lakini na yeye tayari atakuwa kaishanisahau. Nilimjibu nikamwambia, nikukumbuke wewe umekuwa Mungu. Nilisonya tena na kuendelea kulala. Usiku huo mimi na mume wangu tulilala kitandani kama paka na panya. Mume wangu alijaribu kunisogelea ili angalau niweze kumpa hiyo, lakini sikutaka kukaribiana naye wala sikutaka kufanya chochote na yeye, kwani niliamini kuwa tumboni kwangu tayari nina mimba ya shemeji yangu, japo bado nilikuwa sijafanya vipimo vyovyote vya ujauzito. Basi Hasani alijaribu kulala lakini alishindwa. Alijigeuza geuza kitandani, mwisho wa siku akaamka akakaa. Alionekana mwenye mawazo sana. Alikaa kwa muda kisha akaanza kuniamsha niamke tuongee. Sikutaka kuitikia, nilikaa kimya. Alinibembeleza mno, alionekana kuzidiwa maskini. Alisogea masikioni mwangu akawa ananiita taratibu, huku akiwa ananipapasa shingo yangu. Nilijifanya kama mtu niliyesinzia, ili mradi tu kumfanya mume wangu akate tamaa, aache kuendelea kuniita. Siku hiyo nakwambia Hasani alilia machozi, alianza kuniomba msamaha kama kuna kitu kanikosea, basi nimsamehe. Mimi sikutaka kuongea naye. Niliendelea kukaa tu kimya. Aliongea peke yake hadi akachoka, akaamua kujilaza tu, lakini hakusinzia. Usiku mzima aliishia kujigeuza geuza tu hadi paka kucha. Sikumuonea huruma, mateso yake yote kwangu ilikuwa ni furaha. Sijui ni kwa nini nilikuwa nafanya hivyo, lakini ndio hivyo nilikuwa nilishafanya tena, nikawa nafurahia moyoni bila kujali kitu chochote. Basi naomba tuishie hapa kwa leo. Karibu katika sehemu nyingine inayofuatia ya simulizi yetu hii nzuri ya Najuta Kumtenga Mwanangu Kisa Mwanaume Tajiri. Asante kwa kuwa nasi mpaka mwisho, na kama hii ni mara yako ya kwanza kuangalia au kusikiliza video zetu, ninakukumbusha usisahau kusubscribe ili uweze kupata notification au kupata taarifa ya video zingine tutakazokuwa tukizileta. Asante na kwa heri.